Kwako. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Nuru kwamunguinawezekana.
Ya Yesu inawezekana.
Mimi napenda kumshukuru kwanza, naitwa kwa majina naitwa Neema Baraka.
Mm.
Napenda kumshukuru Mungu. Niliombewa kuhusu maumivu ya kichwa, ulisema kuwa maana wote wengi walishuhudia kuwa Jumapili nilianguka.
Mm. Mm.
Napenda kumshukuru Mungu, nilikuwa na maumivu ya kichwa.
Maumivu ya kichwa.
Nilikuwa na maumivu ya kichwa, yani ndio kinapata moto mpaka nashindwa kuvaa kitambaa, nashindwa kusuka hata nywele ya mkono.
Mm. Hata kitambaa huwezi kuvaa.
Yaani nikivaa misuli inasimama.
Mm.
Kuna siku nikamwambia mume wangu, yaani utosi unaniuma zaidi kama nimeveshwa kitu, yaani hapa kimenibana kitu.
Ndio.
Lakini namshukuru Mungu ndani ya wiki hii toka siku ile kichwa kijaniuma tena, nikasema ngoja nijisuke, maana mimi ni msusi.
Mm. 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 Mm.
Nijisuke, nikajisuka nywele za uzi na leo nimevaa kitambaa, niko salama kabisa.
Pigia Bwana Yesu. Inaweza. Na ilikutesa kwa muda gani?
Maumivu ya kichwa kwa makadirio toka nilipofika Morogoro hii ilikuwa mwezi wa 8.
Mm. Mm.
Mwezi wa 8 ndio nimekuwa mara ya mwisho kusuka nywele ya mkono kichwani kwangu.
Toka mwezi wa 8. Ndio.
Ni kama nikisuka hata tatu tu lazima nijitie maji, maumivu nayapata ni maumivu makali.
Mm. Bwana Yesu sana. Waliokuwa Jumapili nafikiri za kuona masharaka sana tumemvisha kaniki nyeusi. Kaniki nyeusi. Wamemvisha kaniki nyeusi. Umemvisha? Kamvisha vazi la umaskini.
Yesu tumemvesha kofia ya kaniki.
Kofia nini? Nimesikia hapa kana sema naona kama kavishwa vazi kwenye kichwa.
Mume akapata ufunuo akasema tuombe, naona kichwa kina shida.
Kofia. Mm.
Sitaki niwe maskini jamani, nataka naipenda.
Bora toe yote zake ili wewe sio maskini na huyo awe maskini.
Naheshimika namna gani mimi, unaiona?
Eh?
Unaiona?
Nini hiyo? Onyesha watu kule. Naona hiyo alama, naiona hiyo alama onyesha.
Unaiona?
Unaheshimika una nini wewe?
Nina magari mimi kwa ajili ya nyota yake.
Kwa ajili ya nyota yake. Hebu iweke hiyo alama hiyo. Onyesha vizuri. Haya, tuambie maana yake nini hiyo alama?
666.
666. Ya mpiga Kristo. Kwa hiyo unashindana na Kristo hapa, si ndio?
Ndio.
Unashindana na Kristo.
Naheshimika mimi jamani.
Una magari mangapi ambayo umepata kwa nyota yake huyu?
Toka nimechukua magari 6.
Magari 6. Aina gani ya magari ambayo umepata kwa kutumia nyota yake huyu?
Kila toleo nachukua.
Kila toleo unachukua wewe. Mara mwisho umechukua toleo gani?
Nimechukua mwezi uliopita.
Gari gani?
Toleo la sasa.
Toleo la sasa. Gari aina gani?
Sitaki.
Gari aina gani?
Sitaki.
Tamka pesa.
STC.
Tamka pesa.
STC.
IST ndio ambao umechukua kwa kupitia nyota ya huyu.
Mungu akimwona sitaaibika.
Mnaibika.
Nilikabidhiwa lakini kwa nini
Ulikabidhiwa na nani?
na shangazi yake
Ili ufanyeje?
nifanye mateka.
Ufanye mateka.
Ndio.
Awe mateka. Na Mungu leo amesema na watoa mateka. Si ndio? Waliowateka nyara na watekwa wao.
Ulituma ujumbe wewe, kwani ulituma ujumbe wewe?
Ulitumwa
Ulituma ujumbe jana wewe, sema shiriki ibada wewe.
kwamba ndio ameshiriki sasa.
Lazima kate tamaa, lazima.
Uliingia mwaka gani 666?
2017.
2017. Umetoa nini kule 666? Umetoa nini? Umetoa nini? Umepeleka nini?
Nyota yake tu, nyota yake tu.
Ndio uliopeleka.
Lakini ana imani huyo mtoto jamani.
Mnakutana Morogoro, mnakutana wapi nyie? Freemason mnakutana wapi Morogoro?
Hapana, mimi ni shirika la Mbeya.
Wewe shirika la Mbeya. Wewe upo shirika la Mbeya.
Ndio.
Kwa pale Mbeya mnakutana wapi? Uyole.
Ndio.
Ndio mnapokutana.
Ndio.
Ndio kuna kituo chenu hicho.
Ndio, panaitwa Sai.
Sai. Watu wa Mbeya nafikiri wanafahamu. Ndio mnapokutana Sai. Ndio mnachukua nyota za watu.
Wengine
Wanatoa sadaka gani wengine?
Watu mbalimbali, ajali,
Ajali zingine,
watoto, mimba.
watoto, mimba, zote mnatoa nyinyi kama sadaka, kafara zenu za sadaka, si ndio? Ili muwe na pesa.
Jamani, kama kuna mtoto kwa atapata mwanamke kama huyo mwenye imani, huyo akisharudi nyumbani mapema kwa magumu tunayompatia, analia mwisho anamkumbatia mume wake, anamwambia ipo siku.
Atafanikiwa. Siku yake imefika sasa. Umekwisha.
Tulichezea moyo wake.
Umekwisha.
Jamani, jamani,
Hawezi, wewe si mpinga Kristo. Huwezi ukashindana na Kristo.
Amen.
nimekubali nasema.
Maana hapa yupo Kristo.
Amen. Keep on.
Haya, omba msamaha, rudisha nyota yake.
Jamani, nisamehe, anisamehe mume wake, maana nimevuruga huduma yake.
Wewe ndio umevuruga huduma yake.
Ndio, nisamehe.
Umevurugaje huduma yake?
Yeye mwenyewe anajua wala mkataliwa.
Tukusamehe.
Ndio, nisamehe jamani.
Rudisha nyota ya huyu. Rudisha nyota yake. Magari ambayo anastahili kupata huyu aanze kupata kwa namna yote.
Jamani.
Iwe kwa kupewa, iwe kwa kununua, kwa namna yote apate haki yake uliyonyang'anya muda mrefu.
Yes.
Mmemfanya mateka, leo umekuwa mateka wewe. Maana kila anayekuteka atatekwa. Na kutangazia uko nyuma na nje, yeyote anayekuteka nawe mateka kwa jina la Yesu.
Amen.